Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wanamemba, wanagrupi, ulimwengu, duniani kote, majimbo na mataifa. Tapendelea nikuje leo mbele yenu tarehe 24 mwezi huu wa 11 mwaka 2023. Tena leo siku ya Jumaa ambaye kuna baraka kubwa sana ya mvua inanyesha sehemu zetu ambayo tunaishi hapa kwa siku hizi. Huko tunapata baraka mbili ya siku ya Jumaa na baraka ya mvua. Mpaka mnamo saizi mvua iko napiga. Jamani, sitawapondeni muda. Nakuja moja kwa moja na uleta kwenu mti huu. Na mti huu, kawaida ya mti huu, asili ya watu wengi wanaita kilulukunju. Na kilulukunju hiki nimekisha ukitabiri na ukipana somo kabla, kinakuwa na mengi zaidi ya marazi, zaidi ya magonjwa na matibabu mbalimbali. Nakuja kwanza mti wa kimiujiza. Kila yoyote yule anajua akitumia jani moja, akitumia jani moja, akitumia jani moja tu, akitumia jani hili, jani moja tu, akitumia jani moja, kama akikuwa na mtoto amekatwa jando, lazima wewe utachugua mkasi wako unaitwa sizo, alafu utakuwa unapasua upete umoja kutokana na jani hili, unapeleka sehemu ya jiko huko, unapeleka sehemu ya jiko na huko unakuwa kama vile unababua. Baada ya kubabua katakuja uterezi uterezi, kanakuja kama vile kanakuwa laini sana. Kamata mafuta kikonchi, mafuta ya ngazi, mafuta ya mawesa, paka kule. Baada ya kumkata jando, alafu umzungushe kale kaupete kunako sehemu zake za siri, kisha ufunge bandage, ufunge bande ile, moja kwa moja mtoto yule atasalimika. Hapo niko kunako mtu unaitwa kilulukunju. Jambo la pili, mti jani hili kama vile unaliona jani hili la mti huu unaitwa kilulukunju, lakini utafanya aje? Kuhusu habari ya pili, majani hizi, majani yake inawasaidia watu wanayovunjika kwa kukanda na maji ya vukutu, kesha wanaanza kukanda maji hiyo na jani lile litawasaidia watu wenye kuvunjika, na utachugua sehemu zake litakuja hapa chini. Tena tunakuja jambo la pili, jani hii moja inawasaidia watu kuleta nguvu za kiume. Peleka kule kujiko, peleka kule kujiko, alafu babua babua kidogo, babue babue kidogo kunako jiko, litakuwa laini sana, litakuwa laini. Baada kisha kuwa laini, litakuwa lepesi na teketeke. Alafu wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kubeba jani hii unaingiza kunako njia za siri ya nyuma. Wakati unataka kufanya kitendo cha ndoa, utasalimika na utajikuta uko mwanaume kabisa ndani ya kazi. Acheni nakuja na mti huu. Wanaume au wanawake wenye kutaka kuzuia maisha ya kazi ya mbaya, kazi ya nje, kutoka nje kuacha mke wako ama kutoka nje kuacha mume wako, nenda kunako tawi la mti huu. Nenda kunako tawi la mti huu, ongea na mti huyu ambao unaitwa kilulukunju. Chugueni majani, kuja nayo hapo, takuwa unapana sadaka ya nafaka kidogo, kisha kupana nafaka kidogo, alafu tarudia nyumbani, unachugua huyo mti unausaga. Baada ya kusaga, unanuia, mimi sitaki kuhusu habari ya mke wangu kuacha nyumba hii na kwenda kwa wanaume wengine. Basi ewe Mwenyezi Mungu, wewe ulifanya maarifa ya mti huu, nendeni utusaidie kutokana na mti huu, asiingiliwe yoyote kwenda kumuingilia mke wangu baada mimi peke yangu, mimi moja tu peke yangu. Basi ujipake kunako sehemu zako za siri, kisha kujipaka, alafu ukamwingilia mke wako, hakuwezi yoyote kumuingilia kamwe mpaka siku wewe kuondoka duniani au wewe ufe, ndio mwanaume mwingine amuingilie. Na mwanamke akifanya hivyo, anaingia sehemu za siri, anakaa nazo, ananuia hivyo hivyo, mume wangu asiende kwa mwanamke yoyote mwingine mpaka mimi Mwenyezi Mungu siku atanichukua, ndio mwanamke mwingine ataona nguvu zake, lakini mpaka pale aikome kuhusu habari mimi. Huyu ni mtu unaitwa mti wa kilulukunja. Kilulukunja tunakuja naye sehemu za pili na sehemu za tatu na sehemu za nne, tutakuja baadaye kuonesha nini inafanya. Kilulukunju Inasaidia kutunza mifupa ya watu waliovunjika. KILULUKUNJU hii inasaidia kwa wale wenye kuwa na vidonda na kutengeneza mwili wao, mwili kuwasha, mwili kutoka vimapelepele, ingia ndani ya KILULUKUNJU. Na wapa wamama wote wenye kuwa na magonjwa ya vidudu vya tumbo, waingie ndani ya mti huu ili waone ishara. Kumbe kwa hiyo, chugua namba, boneza, piga alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Kibaraka anakuaga. Ukakuwa na swali lolote, ulipigie namba na uboneze, utapata machaneli yetu kutoka kwa kibaraka chenu Dr. Abdilaziz. Kwa hiyo tunawasalimu wote na kuaga. Sambazeni tripo hizi, sibaki nazo, ni sadaka kwako na kwangu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.